Aende mbele yako, naye atakufikisha mahali ambapo nimepakusudia. Akamwambia, usiabudu miungu yao, wala usivisujudie, wala usiende kama tabia zao. Nini maana yake? Umeokoka. Unapookoka unaishi na watu wa ibada sanamu, unaishi na waenda kwa waganga, unaishi na wachawi, unaishi na washirikina, unaishi na watu ambao hawajamjua Mungu, bado wanazo sanamu zao, bado wanazo miungu yao. Usipatanishwe nao, usiabudu miungu yao. Katika ulimwengu wa roho, kamata moto ambao ni jina la Yesu, ni neno la Mungu, alafu teketeza hiyo miungu, teketeza hiyo mashetani. Mahali ulipoteketeza miungu yao, mahali ulipovunja madhabahu zao, alafu tembea na Mungu aliye hai, alafu tembea na Yesu Kristo, alafu mpa Mungu kipaumbele ili akutangulie popote unapokwenda.
Amen.
Usiogope, piga uchawi zao, teketeza. Anasema usiache hiyo miungu, maana itakuwa tanzi. Katika kitabu cha Waamuzi, Mungu aliwaagiza wana wa Israeli ya kwamba msiache sanamu zao, teketezeni miungu yao, angamizeni kabisa, maana mtakapoacha au wakaendelea kuabudu miungu yao, wataendelea kuwa tanzi. Hata wachawi walioko kwenye kitongoji, walioko mahali pale unapokaa, walioko kwenye kijiji unapokaa, usiwaache. Chinja, kamata kabisa, teketeza mamlaka yao, haribu falme zao, teketeza kabisa, maana kama wakiendelea kufanya uchawi wao hutamiliki.
Amen.
Lakini utakapowashinda kwenye ulimwengu wa roho, wapindue kichwa chini, miguu juu, alafu wakanyage matumbo yao, vunja vunja vichwa vyao, katakata kama ashera yao, pasua madhabahu zao, ndipo utakapoweza kumiliki na ndipo Mungu wako atakapoinuka na kutawala katikati yako.
Amen.
Na ndicho kitu ambacho tunatakiwa tufanye mahali hapa, kuteketeza kabisa madhabahu zao, maana ziko madhabahu ambazo hazikupi umwabudu Mungu.